Pita na giza likaingia, asubuhi kukakucha. Nikukaribishe kwa dhati kabisa katika hadithi ya 46, Kuta za Yeriko. Karibu sana. Langu jina naitwa Mnete The Son. Unaweza kunipata kwa nambari za simu 0715 3031 35. Hadithi ya 46, Kuta za Yeriko. Karibu. Ni nini kinachoangusha kuta hizo za Yeriko? Ni kama zimepigwa na kombora kubwa, lakini siku hizo hapakuwa na makombora wala hapakuwa na bunduki. Ni muujiza mwingine wa Yehova, na tujifunze namna ilivyotokea. Sikiliza Yehova anavyomwambia Yoshua, wewe pamoja na watu wako wa vita zungukeni mji, mzunguke mara moja kila siku kwa muda wa siku 6. Mchukue na sanduku la agano, makuhani 7 watangulie mbele na kupiga tarumbeta zao. Siku ya 7 mzunguke mji mara 7, kisha mpige sauti ndefu ya tarumbeta zenu. Na kila mtu apige yowe kuu ya vita, kuta zitaanguka chini kabisa. Yoshua na watu wake wanafanya kama Yehova alivyoamuru. Wanazunguka, kila mtu yuko kimya, hakuna anayesema. Sauti ya tarumbeta na vishindo vya miguu tu ndivyo vinavyosikika. Bila shaka adui za watu wa Mungu waliogopa huko Yeriko. Je, unaiona ile kamba nyekundu inayoning'inia katika dirisha? Ni dirisha la nani lile? Rahabu amefanya kama alivyoambiwa na wale wapelelezi wawili. Rahabu pamoja na jamaa yake yote imo nyumbani ikitazama pamoja naye. Mwishowe siku ya 7 ikafika. Walikuwa wameshakwisha kuuzunguka mji wote mara 7. Tarumbeta yalilia, watu wa vita wanapiga kelele na kuta zinaanguka. Ndipo Yoshua anasema, uweni kila mtu mjini, okoeni tu fedha, dhahabu, shaba pamoja na chuma, mvipeleke kwenye hazina ya hema ya Yehova. Yoshua anawaambia wale wapelelezi wawili hivi, ingieni nyumbani kwa Rahabu, mtoeni yeye na jamaa yake yote. Rahabu na jamaa yake wanaokolewa kama wale wapelelezi walivyokuwa wamemwahidi Rahabu. Basi wanamtoa. Basi tukiangazia katika kitabu takatifu cha Biblia, katika kitabu kile cha Yoshua sura ya 6 aya ya 1 mpaka 25, nayo inasema, basi Yeriko ulikuwa umefungwa kabisa kwa sababu ya wana wa Israeli, hapana mtu aliyetoka wala hapana mtu aliyeingia. Bwana akamwambia Yoshua, tazama, nimeutia Yeriko katika mkono wako na mfalme wake na mashujaa wake, nanyi mtauzunguka mji huu, watu wote wa vita, mkiuzunguka mji mara moja. Fanya hivi siku 6, na makuhani 7 watachukua tarumbeta 7 za pembe za kondoo waume mbele ya hizo sanduku, na siku ya 7 mtazunguka mji mara 7, nao makuhani watapiga tarumbeta zao. Kisha itakuwa watakapopiga hizo pembe za kondoo waume kwa nguvu, nanyi mtakaposikia sauti ya tarumbeta, watu wote watapiga kelele kwa sauti kuu, na ukuta wa mji utaanguka chini pale pale, na hapo watu watapanda, kila mtu akielekea mbele kukabili. Basi Yoshua mwana wa Nuni akawaita makuhani, akawaambia, lichukueni sanduku la agano. Tena makuhani 7 na wachukue tarumbeta 7 za pembe za kondoo waume mbele ya sanduku la Bwana. Naye akawaambia watu, piteni mbele mkazunguke mji, na hao watu wenye silaha na watangulie mbele ya sanduku la Bwana. Basi ikawa Yoshua alipokwisha kusema na watu, wale makuhani 7 wenye kuzichukua tarumbeta 7 za pembe za kondoo waume mbele za Bwana wakatangulia, wakazipiga hizo tarumbeta, Nalo sanduku la agano la Bwana likawafuata. Wale watu wenye silaha walikwenda mbele ya hao makuhani walipozipiga tarumbeta, na wale waliokuwa nyuma wakalifuata hilo sanduku. Makuhani wakazipiga tarumbeta walipokuwa wakienda. Yoshua akawaamuru watu akasema, msipige kelele, wala sauti zenu zisisikiwe, wala neno lolote lisitoke kinywani mwenu, hata siku ile nitakapowaamuru kupiga kelele, ndipo mtakapopiga kelele. Basi akalipeleka sanduku la Bwana liuzunguke huo mji, likazunguka mara moja. Kisha wakaenda kambini, wakakaa kambini. Yoshua akaondoka asubuhi na mapema, nao makuhani walichukua sanduku la Bwana, na wale makuhani saba wakazichukua tarumbeta saba za pembe za kondoo waume mbele ya sanduku la Bwana. Wakaendelea wakazipiga tarumbeta, na watu wenye silaha wakatangulia, na hao waliokuwa nyuma wakalifuata sanduku la Bwana. Makuhani wakazipiga tarumbeta walipokuwa wakienda. Siku ya pili wakauzunguka mji mara moja, wakarejea kambini. Ndivyo walivyofanya siku sita. Ikawa siku ya saba wakaondoka asubuhi na mapema, wakati wa mapambazuko, wakauzunguka mji hivyo hivyo mara saba. Ila siku hiyo waliuzunguka huo mji mara saba. Hata mara ya saba makuhani walipozipiga tarumbeta, Yoshua akawaambia watu, pigeni kelele, kwa maana Bwana amewapeni mji huu, na mji huu utakuwa wakfu kwa Bwana, mji wenyewe na vitu vyote vilivyomo, isipokuwa Rahabu yule kahaba ataishi, yeye na watu wote walio pamoja naye nyumbani, kwa sababu aliwaficha hao wapelelezi tuliowatuma. Nanyi msikose kujiepusha na kitu kilichowekwa wakfu, msije mkakitwaa kitu kilichowekwa wakfu baada ya kukiweka wakfu. Nanyi hivyo mtakavyofanya matuo ya Israeli kuwa yamelaaniwa na kuyafadhaisha. Lakini fedha yote, dhahabu na vyombo vya shaba pamoja na chuma ni vitakatifu kwa Bwana, vitaletwa katika hazina ya Bwana. Basi watu wakapiga kelele. Basi watu wakapiga kelele na makuhani wakazipiga tarumbeta. Hata ikawa hapo watu waliposikia sauti za tarumbeta, hao watu wakapiga kelele sauti kuu sana, na ule ukuta wa mji ukaanguka nchi kabisa. Hata watu wakapanda juu, wakaingia katika mji, kila mtu akaendelea kukabili mbele, wakautwaa huo mji. Basi wakaangamiza kabisa vitu vyote vilivyokuwa ndani ya mji, wanaume na wanawake, watoto na wazee, ng'ombe na kondoo, punda kwa makali ya upanga. Naye Yoshua akawaambia wale wanaume wawili waliopeleleza nchi, ingieni katika nyumba ya yule kahaba, mkamtoe huyo mwanamke mwenyewe na vitu vyote alivyo navyo, kama mlivyomwapia. Basi wale vijana wapelelezi wakaingia, wakamtoa Rahabu na baba yake na mama yake na ndugu zake na vitu vyote walivyokuwa navyo, wakawatoa na jamaa zake wote pia, wakawaweka nje ya matuo ya Israeli. Kisha wakauteketeza mji kwa moto na vitu vyote vilivyokuwa ndani yake, bali fedha na dhahabu na vyombo vya shaba na vya chuma wakavitia katika hazina ya nyumba ya Bwana.
Lakini Yoshua akamhifadhi Rahabu yule kahaba na watu wa nyumba ya baba yake na vitu vyote alivyokuwa navyo, naye akakaa kati ya Israeli hata leo, kwa sababu aliwaficha wale wajumbe aliowatuma Yoshua ili kuupeleleza mji wa Yeriko. Na huo ndio mwisho wa hadithi hii ya 46, kuta za Yeriko. Naam, waweza kuona kwamba wale wapelelezi wawili wametekeleza ahadi yao waliomwahidi yule kahaba pamoja na jamaa zake, yule kahaba aliyeitwa Rahabu pamoja na baba yake, ndugu zake, pamoja na vyote alivyo navyo. Hivyo ahadi ya wale wapelelezi wawili ilitimia kwa kahaba yule Rahabu. Naam, na huo ndio mwisho wa hadithi hii ya 46. Nikusihi tu usikose kufuatilia hadithi nyingi kupitia The Talk to God katika kitabu takatifu cha Biblia na kufuatilia hadithi ya 47 ili uweze kufahamu mengi zaidi kupitia The Talk to God. Lakini kumbuka, Mungu hufanya kila jambo kwa makusudio yake. Hivyo hapo ulipo leo ni makusudi tu ya Bwana, na usikate tamaa kwa mtihani unaopitia. Unaweza kunipata kwa nambari za simu 0715 3031 35. Mpaka wakati mwingine, asante.